Lakini sasa tafsiri inaweza ikawa ni kubwa mno kulingana na takhasusi ya kila mmoja. Katika upande wetu sisi watu wa saikolojia tunasema kwamba wasia unaweza ukawa ni mali aliyoiacha marehemu, lakini pia wasia inawezekana ikawa ni fikra nzuri ya kimaendeleo aliyoiacha marehemu kwa ajili ya kunufaisha jamii yake na familia yake. Lakini pia wasia unaweza ukawa ni mpango mzuri al-iqtisadia wa kiuchumi aliyouacha marehemu ukaleta manufaa katika jamii. Tunafahamiana vizuri? Lakini wasia vile vile yawezekana ikawa an tariqi ilmi, katika njia ya elimu. Ameacha shule, watoto wakajifunza vizuri, ametumikia umri wake katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia wasia huo huo yawezekana kwamba ni kuwaacha watoto wema au rasilimali ya watoto waliokuwa wema ambao watakaoleta manufaa katika jamii inayomzunguka pamoja na taifa zima. Na hii tafsiri mimi ndio naipenda zaidi. Tunafahamiana vizuri? Hii tafsiri ndio naipenda vizuri. Kwa sababu gani? Leo hii unaweza ukaona kwamba tuna misikiti mingi, lakini wanaosali ni wangapi? Lakini wakati huo huo unaweza ukaona kwamba mmong'onyoko uliopo katika jamii yetu wa maadili mkubwa unafanywa na nani? Tuwe wazi, unafanywa na nani? Unafanywa na Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Lakini leo hii tunaamini sisi kwamba ibada ya zaka ndiyo ibada pekee iliyoasisiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lirafi al-iqtisadi al-islamia, kwa ajili ya kuinua uchumi wa Kiislamu, wa hululi al-mushkilat al-faqr fi al-mujtama, na kuondoa matatizo ya ufakiri katika jamii, lakini pia kuondoa matatizo asihi ya kiafya katika jamii, kuondoa matatizo mushkilatu taalimi fil mujtama, matatizo ya elimu katika jamii yetu. Lakini jiulize, tunatekeleza ibada hiyo? Hatutekelezi. Limadha wa nahnu aktharu al-adad? Kwa nini tunashindwa kutekeleza ibada hiyo ilhali sisi ndio tunaongoza kwa idadi kubwa? Tunafahamiana vizuri? Jibu lake ni kwamba rasilimali watu ambayo tulionayo haijatengenezwa. Tumefahamiana vizuri kwamba haya yote ili yatengenezwe inahitaji rasilimali watu, na rasilimali watu hawawezi wakatengenezwa nje ya mfumo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyotufundisha na kutuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo tunaweza tukawa ni wengi, lakini natija chanya ya wingi wetu hakuna katika jamii. Sasa ikiwa tutaifahamu aya hii vizuri kwamba idha hadara ahadakumul maut an taraka khairan alwasiya lilwalidaini walaqrabin, kwamba atakapodhihirikiwa mmoja wenu na alama zinazoonyesha kwamba yeye anakwenda kumaliza mfumo wa maisha yake katika hii dunia, kuwa anatengeneza njia zilizokuwa nzuri kama wasia wa kutengeneza na kuacha rasilimali watu bora Ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watakaoishi kwa mujibu wa taratibu alizoweka na kutufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Falsafa yangu nini? Falsafa yangu ni kwamba wewe kama Muislamu lazima ujue majukumu ulionayo katika familia yako ni yepi. Sawa sawa wewe Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke, lazima ujue kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanguliza kuwa ni kichwa cha familia, lakini majukumu yako kwa hawa watakaokuwepo chini yako ni nini? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, jiokoeni ninyi wenyewe, lakini pia muwaokoe hawa mnaowalea walioko chini yenu, mnaowaangalia kutokana na nini? Na adhabu ya moto, si ndio? Na moto hapa imekuja kama lugha tu ya majazi, lakini maana yake watengenezeeni misingi iliyokuwa bora itakayowafanya waishi katika utaratibu aliopanga na Mwenyezi Mungu kwa kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watenga mbali na shida za dunia. Ndiyo maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, kwamba yeyote atakayekwenda kinyume na ule utaratibu wa maisha niliyomwekea mimi, utaratibu wa kisheria na kanuni niliyoisha mabaya mno. Sasa tujiulize, hivi sisi kama Waislamu tumeumbiwa kuwa na maisha mabaya? Hapana. Lakini kwa nini tumefikia hapa tulipo? Ni kwa sababu tunakwenda nje ya utaratibu alioweka nani? Aliyoweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii yetu leo